Unajua mke wa pili akiingia, mke wa kwanza anasaulika. Mimi siwezi saulika, nitafanya fujo fujo. Ataniambia amekuja kufanya nini? Kwa nini hakuja wakati nilikuwa tunakula sukuma na omena kidogo itokee kwa masikio na sukuma imee kwa kichwa? Kwa nini hakuja wakati huo? Sasa anakuja kufanya nini? Angekuja wakati ambapo nilikuwa napewa manguo, nafanya huduma na napewa manguo, nikiweka kipini hapa, skati ni kubwa, inafungukia madhabahuni, katika jina la Yesu, mtu wa Mungu omba, alafu inafunguka kipini inaanza kunidunga, ikiingia. Alikuwa wapi? Si angekuja wakati huo? Kipini na kudunga mpaka unajiuliza, Mungu, hii ni pepo gani jamani? Pepo gani? Unajaribu mpaka unavuruta hicho kipini, unasema na hiyo kipini nikiitoa skati itaangukia mbele ya watu, maana si yangu, nimekopeshwa, yani nimeazima kwa mtu. Amevaa, amechoka, amenipatia. Nang'ang'ana nayo hivyo mpaka naikunja kunja kabisa, siitoi hapo. Naikunja kunja. Mtu wa Mungu omba, roho yako hapa unajazwa leo, na mimi huko nimedungwa na kipini. Huyo anayekuja anatoka wapi? Si angekuja kipindi hicho? Ai, huyo yote angekuja kwangu aseme, oh, unajua mimi Pastor Ezekiel amenipenda, tutaenda hivi hivi. Namtolea yale macho wanatoa niking'oa mapepo, ataenda. Ataenda. Tena nitamuombea maombi ambayo sijawahi omba chini ya jua, na utaenda pasipo kufukuzwa na mtu. Angalia mwenzako mwambie wacha ungwana, tunahubiri injili. Ambie tunahubiri injili. Siku moja nikanunuliwa nguo mpya na Sara hajawahi vaa nguo mpya. Nakwambia siku hiyo, nakwambia nasikia niko smart, nguo mpya, skirt na blouse. Yaani mix and match. Na yule akaniambia, unajua hii nguo ninafanya biashara kuuza manguo, hiyo anasema sijui boutique. Kwa hivyo nimekuangalia hivi nikaona hii nguo ni nzuri, nikaamua nikuletee. Na akaileta. Aliileta kama siku ya Sunday. Baada ya ibada akanikabidhi. Nikasema sivai katikati ya wiki. Nataka Jumapili nivae nguo nyeupe. Nguo mpya. Nikaiweka. Kifika Jumapili skati yenyewe ni kubwa. Koti yenyewe ni kubwa. Na nikavaa, nikaweka vesti ndani. Halafu nikienda madhabahuni nilisahau ile kamisi nimevaa, mpira umeisha. Mpaka nikasema Mungu, ni pepo ndio ananitembelea madhabahuni ama ni Mungu? Tena saa zile nguvu za Mungu ziko madhabahuni, ndio basi shetani ananifanyia vituko. Nikaanza kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, watu wa Mungu tuombe, mtafunguliwa leo, hakuna pepo hata kukamata, leo unawekwa huru katika jina la Yesu, na Roho wa Bwana ndio. Nikaanza kusikia kamisi inateremka. Nasema Mungu, hii ni nini? Nikatuma maombi kwa watu, omba, usinyamaze, shetani si rafiki ya mtu, wewe omba. Na huko mimi natoanisha nguo, natoa angalau nifuate hiyo mahali inaenda. Nikiingiza mkono nikivuta, hata siishiki. Mpaka nikasema si heri hata ningevaa zile nguo zangu za maleso ambayo imeandikwa dawa ya deni ni kulipa, ningevaa hizo. Hii ni nini nimevaa inakuja kuniaibisha madhabahuni? Nikang'ang'ana nayo hata siishiki. Nikasema Mungu, nikatuma watu kwa maombi. Hata sikujua siku hiyo nilivaa kiatu ya mwanaume. Ndio nilikuta, sababu tulikuwa tunaenda madhabahuni hakuna viatu. Nikaingiza hapo na nikaenda kwa choo huko mahali washirika walikuwa wanajisaidia. Nikatoa hata yule alikuwa ananga, toka nje. Nikaenda nikamtoa, nikifika hivi ikaanguka. Tena naongea hapo kwa shetani. Hii ni aibu gani nataka kuniletea?